Mara baada ya kusoma mashtaka hayo mbele ya hakimu mkazi wa mahakama hiyo Huruma Shaidi, wakili mwandamizi wa serikali Kishenyi Mutalemwa amesema upelelezi wa kesi hiyo bado unaendelea na kuwasilisha maombi ya kupinga dhamana ya mshtakiwa. Katika maombi hayo amesema mshtakiwa anakabiliwa na kesi nyingine tatu mahakamani hapo na kwamba ingawa yuko nje kwa dhamana, lakini amekuwa na mwenendo unaohatarisha amani si tu kwa jamii bali hata kwake mwenyewe kwa kuendelea kutoa maneno ya kichochezi. Maombi hayo yamepingwa na wakili wa Lissu Peter Kibatala akidai kuwa mashtaka yake yanadhaminika na kuwa kiapo cha kupinga dhamana kilichotolewa na mkuu wa upelelezi wilaya Ilala kina dosari za kisheria kwani hakikidhi masharti ya viapo. Mvutano juu ya dhamana ya Lissu ulidumu kwa muda mrefu na baada ya hakimu Shaidi kusikiliza pande zote mbili, aliahirisha kwa muda na aliporejea ndipo akatoa maamuzi kwa kudai kuwa makosa yanayomkabili mshtakiwa siyo miongoni mwa makosa ambayo hayana dhamana na kukiri kuwa kiapo kimekosewa. Hata hivyo, hakimu Shaidi akatoa maamuzi kuwa mshtakiwa dhamana yake iko wazi na masharti ya dhamana ni mdhamini mmoja na bondi ya shilingi milioni 20. Kesi hiyo itatajwa tena Machi 6 mwaka huu. Wakati huo huo, msanii Wema Sepetu na wafanyakazi wake wawili wa ndani wamefikishwa katika mahakama hiyo mbele ya hakimu Thomas Simba wakikabiliwa na shtaka la kukutwa na kiasi kidogo cha dawa za kulevya na vipande viwili vidogo vya bangi, ambapo wote wamekana shtaka hilo na wako nje kwa dhamana hadi Februari 22 mwaka huu. Licha ya kesi kuwa na mvutano mkali kati ya mawakili wa pande zote mbili, jamhuri na wakili anayemtetea Mheshimiwa Tundu Lissu, hatimaye Mheshimiwa Tundu Lissu akapata dhamana. Nikiripoti kutoka mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, mimi ni Ufosaro wa ITV.